Yoyote anayefanya ibada hiyo ya swala tarawih jamaa msikitini, huyo ni mtu wa motoni. Oh, Mtume anasema alaikum bisunna wa sunnati min khulafai rashidin. Shekhe, swala la ibada haiku, yani ina maana ya kwamba kila khalifa ibada atakazokuwa anaongeza basi ni ibada za Uislamu. Sio kweli, ni vitu vya uongo, ni vitu vya uongo. Ibada imefundishwa na Mtume na si maswahaba.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-khaliqir rabb. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan la taghyira fiha wala ibdal. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad alladhi shurrifa bihi Ramadan wa Sha'ban wa Rajab wa ala alihi wa ashabihi al-awtad al-askhiyai an-nujub والتابعين السالكين بإحسان أرباب الرتب. أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumtakia rahma kiongozi wa umma mtukufu wa darja, naye si mwingine Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watukufu waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa uhakika twatambua vyema kwamba umefika unakaribia mwezi wa Ramadhan, na ndani ya mwezi wa Ramadhan inapatikana salatu tarawih. Inapatikana salatu tarawihi. Tukaona si vyema tukalinyamazia hili, tukaona ni vizuri tulieleze, tulete uthibitisho kuhusiana ama tuandae darsa la uthibitisho wa swala ya tarawihi. Tukija katika kitabu chetu Nailul Awtar ya al-Imamu Shaukani, zipo hadithi mbalimbali zinazoeleza uthibitisho wa tarawehe, kwamba hiyo tarawehe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoianzisha na akaisisitiza. Yapo maneno ya ulama ndani ya kitabu hiki na si hiki tu, ukienda katika Fathul Bari, ukienda katika Sahihul Bukhari na sherehe yake Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, utazikuta hadithi zinazoeleza kuhusiana na masala ya salatu tarawih na maneno ya ulama walothibitisha hilo, utapata hadithi hizo. Ukienda katika Dalilul Falihin, sherehe ya Riyadu Salihina, utakuta hadithi zipo kuhusiana na swala ya tarawih pamoja na maneno ya ulama yapo hapo yameelezwa. Leo tutachukua hadithi moja ama mbili za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza uthibitisho wa tarawih. Ukienda katika Nailul Awtar ukurasa wa 54, babu salati tarawihi. Hadithi ya kwanza kabisa inaeleza uthibitisho wa swala ya tarawih. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadana min ghairi an ya'mura fihi bi'azima. Hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, asema kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadan, alikuwa akisisitiza na kuwahimiza watu fi qiyami Ramadana, kusimama katika kisimamo cha mwezi wa Ramadhan, min ghairi an ya'mura fihi bi'azima, pasina ya kuamuru katika kisimamo hicho biazima, kwa kuazimia kwamba ni amri. Hapana, alikuwa anawahimiza watu na kuwasisitiza watu waswali kisimamo cha Ramadhani. Na kisimamo hicho ukienda katika Fathul Bari sharhi ya Sahihu Bukhari, Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anaeleza kwamba innal murada biqiyami Ramadhana salatu tarawih, kwamba makusudio, kwa uhakika makusudio yanayokusudiwa katika kisimamo cha mwezi wa Ramadhan salatu tarawihi, ni swala ya tarawihi. Chini ya hadithi hii Al-Imamu Nawawi aeleza kwamba kisimamo kilichokusudiwa hapo ni kisimamo cha swala ya tarawihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza watu na kuwasisitiza kuswali swala ya tarawihi ndani ya mwezi wa Ramadhan pasina ya kuazimia kuamuru moja kwa moja kwamba ni amri, alikuwa akihimiza tu. Fayaqulu, alikuwa akisema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, kwamba atakayesimama na kuswali, atakayesimama kuswali mwezi wa Ramadhan, kwa maana swala ya tarawih ndio qiyam, kisimamo cha mwezi wa Ramadhan tarawih, atakayesimama kuswali tarawih katika mwezi wa Ramadhan imanan, hali ya kutaria kuswadikisha kwamba ni haki hicho anachokifanya na atapata fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atapata malipo. Wahtisaba, halafu akamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na si kukusudia watu wamuone au jambo lingine ambalo halipo kinyume na ikhlas, kwa maana hakuswali kwa ikhlas. Yule ambaye atasimama qiyamu cha Ramadhan imana wahtisaba, akiwa na ikhlas kutaka malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo husamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza, madhambi yake ambayo ameshayafanya, basi atasamehewa yote. Na madhambi yalokusudiwa hapo ni maghfira, ni istighfari, yale ambayo yanafutika kwa istighfari, anaweza kuyafuta kwa istighfari na sio kwa tauba. Kwa maana yale madhambi madogo madogo, sio yale madhambi makubwa kama dhambi la uzinifu, hapana, hilo mpaka aende akatubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kamsengenya mtu, lazima aende akamuombe mwenyewe, akamwiradhi, akamueleze kwamba nimekusengenya, basi hayo hawezi kufutiwa isipokuwa maghfira, istighfar, yale madhambi ambayo yanataka istighfar ndiyo atakayosamehewa ambayo kashayafanya. Kwa hiyo atakayesimama mwezi wa Ramadhani kuswali tarawih kwa iman na ihtisab, basi atasamehewa madhambi aliyoyatanguliza. Kwa hiyo hii ni hadithi miongoni mwa hadithi zinazojulisha uthibitisho wa swala ya tarawih. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya tarawih, na pia hadithi inayofuata inayoleta uthibitisho wa swala ya tarawih ni hadithi iliyopokelewa na Abdurrahman ibn Auf anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qala, siku moja aliwahi kusema, inna Allaha azza wa jalla, kwa uhakika Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyemtukufu, faradha siyama Ramadan, amefaradhisha kufunga mwezi wa Ramadhan, na hilo lina dalili ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ila akhir al-aya, kwamba Allah amefaradhisha mwezi wa Ramadhan kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhan, wasanantu qiyamahu, na mimi nikaanzisha kisimamo cha mwezi wa Ramadhan, kwa maana nami nikaanzisha swala ya tarawih. Allah ameanzisha, amefaradhisha kufunga mwezi wa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye asema kwamba na yeye akaanzisha kuswali swala ya tarawih. Faman swamahu wa qamahu, basi yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan wa qamahu, na akaswali kisimamo, kwa maana swala ya tarawih, imanan wa ihtisaba, hali ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini kwamba atapata malipo ya kisimamo hicho cha tarawih aliyoiswali, wahtisaba, na akakusudia akamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bi pasina kumkusudia watu wamuone, kwa maana ria au na mambo ambayo yapo kinyume na ikhlas, akaswali swala hiyo pasina ya ikhlas, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kharaja min dhunubihi kayauma waladathu ummu, madhambi yake yatatoka, atakuwa msafi ni kama ile siku alozaliwa na mama yake. Atakuwa ni msafi kutokana na madhambi, kwa maana atafutiwa madhambi, atakuwa ni msafi kama ile siku alozaliwa na mama yake. Na pia dalili hadithi hii inajulisha kwamba inajulisha ala istihbabi salati tarawihi, inajulisha kuwa swala ya tarawihi ni sunna pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam wasanantu qiyama, kwa maana ni sunna. Lianna qiyama almadhkura fi alhadithi, kwa sababu kisimamo kilichotajwa katika hadithi hii almuradu bihi salatu tarawihi, kisimamo kilichokusudiwa hapo ni swala ya tarawihi, kama taqaddama ani Nawawi, kama yalivyotangulia maelezo ya al-Imamu Nawawi kwamba almuradu biqiyami ramadhana salatu tarawih, makusudio ya swala ya kisimamo cha Ramadhani ni swala ya tarawihi. Pia Karmaniyu qala, pia Karmaniyu wakasema hivyo hivyo, ittafaqa alulama. Pia Karmani na wao wakasema hivyo hivyo kwamba makusudio yalokusudiwa hapo ni swala ya tarawihi. Ittafaqu ala anna almurada biqiyami Ramadhan salatu tarawih, na wao Karmani wakasema makusudio hapo ya kisimamo hicho ni swala ya tarawih. Pia Al-Imamu Nawawi asema ittafaqa alulama ala istihbabiha, wamekubaliana na kuwafikiana wanawachuoni kwamba swala ya tarawihi ni sunna. Qala, pia akasema al-Imamu Nawawi ikhtalafu fi anna al-afdala, wametofautiana wameenda kinyume wanawachuoni fi anna al-afdala, kwamba jambo lililo bora swalatuha fi baitihi mufrada am fi jama'atin fil masjid, kwamba hiyo swala ya tarawihi iswaliwe Na mtu aiswali nyumbani kwake akiwa peke yake ama aiswali kwa jamaa msikitini. Kuhusiana kuiswali na swala, kuiswali swala yake akiwa peke yake nyumbani kwake au aiswali kwa jamaa msikitini. Faqala ash-Shafi'i wa jamhuru ashabihi wa Abu Hanifa wa Ahmad wa ba'dhu al-Malikiyya wa ghayruhum, al-afdalu salatuha jama'atan, jambo lilobora ni aiswali swala ya tarawehi kwa jamaa, kama fa'alahu Umar, kama alivyolifanya hilo la kuiswali swala ya tarawehi kwa jamaa Umar ibn al-Khattab, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab wa sahabatu radhiyallahu anhu, na masahaba wengine Allah awayiradhi. Wastamarra ala almuslimina alayhi, na Waislamu wengine wakalidumisha hilo, kwa maana wameendelea nalo kuiswali swala ya tarawehi kwa jamaa msikitini. Kwa hiyo uthibitisho wa swala ya tarawehi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliiswali, alianzisha, maswahaba zake nao wakafuata. Siku ya pili akaswali tena wakafuata, wakaenda wakatangaziana kwamba leo Mtume katuswalisha huko, wakafuata. Kesho wakaongezeka, kesho kutwa wakaongezeka. Siku moja Mtume hakurudi. Baada ya kuwa hakurudi, wakaswali wenyewe. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokea katika swala ya subhi, akawaambia kwamba mimi nimeogopea isije ikafaradhisha kwenu, isije ikawa ni swala ya faradhi hii mkashindwa kwa siku mtu anashindwa. Hasa kuje kutekeleza rakaa za tarawehi ni mtihani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimeogopea isije ikafaradhisha kwenu nikiendelea nayo. Mtume akafa. Baada ya kufa sasa likaanzishwa hilo katika uongozi wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaliendeleza hilo na mpaka leo tunalitekeleza. Ila huna ntahaitu wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.